Bila shaka hujambo mtazamaji, ninakualika katika makala maalum yanayoangazia programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi, yani Agriculture and Fisheries Development Program AFDP. Programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi AFDP ni programu ya miaka 6 kuanzia mwaka wa fedha 2021-2022 mpaka mwaka wa fedha 2027-2028, ikiwa ni programu yenye lengo kuu la uzalishaji endelevu wa kibiashara na wenye kuzingatia mazingira, hususan kwenye uzalishaji wa mbegu za mazao ya kilimo kama vile mahindi, alizeti, maharagwe na mimea jamii ya mikunde, sanjari na uvuvi, pamoja na ufugaji wa viumbe maji, ukizingatia uwezeshaji wa kina mama na ushiriki wa vijana. Programu hii inaratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, na kutekelezwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar, kupitia taasisi zilizo chini ya wizara hizo, ikiwa ni pamoja na Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO, Kampuni ya Uvuvi Zanzibar ZAVICO, Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI na Taasisi ya Udhibiti wa Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI. Aidha, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa inaratibu utekelezaji wa programu katika ngazi ya mikoa na halmashauri. Mtazamaji, utekelezaji wa programu hii umelenga kutoa fursa ya ajira kwa wananchi, hususan wanawake na vijana, kuboresha kilimo endelevu, uvuvi wenye tija na ufugaji wa kisasa ili kukuza mnyororo wa thamani wa bidhaa zitokanazo na kilimo na uvuvi. Salimu Mwinjaka ni mratibu wa programu hii na hapa anaizungumzia kinaga ubaga.
Programu hii inatekelezwa katika mikoa 11 ya Tanzania bara na katika visiwa vya Pemba na Unguja kwa upande wa Zanzibar. Malengo makubwa ya programu hii, tunahakikisha kwamba tunataka kuwa na uzalishaji endelevu wa kibiashara na wenye kuzingatia mazingira, hususan kwenye uzalishaji wa mbegu na mazao ya kilimo. Mbegu hizi tunaongelea mbegu za mahindi, tunaongelea mbegu ya alizeti, tunaongelea mbegu na mimea jamii ya kunde. Na kwa upande wa uvuvi tunaangalia katika uzalishaji, uendelezaji wa uvuvi wa asili kwa maana ya captive fisheries na ufugaji wa viumbe maji. Na hii yote tunahakikisha kwamba tunashirikisha vijana na wakina mama ambao ndio walengwa wakubwa katika programu hii. Programu yetu tunategemea takriban iguse walengwa takriban 1,300,000 ambao wako katika makundi tofauti tofauti, ambayo inahusisha makundi ya wazalishaji mbegu, wauzaji wa mbegu, tunaongelea wavuvi wadogo wadogo, tunaongelea wachakataji kwa maana ya processors na masoko kwa ujumla wake. Katika upande wa kilimo kama nilivyosema awali, imejikita sana katika kuhakikisha kwamba mbegu bora za mazao hayo niliyotaja kwamba mahindi, mimea jamii ya kunde na alizeti zinapatikana katika kiwango kwenye ubora unaotakiwa na pia kuwafikia wakulima kwa wakati. Kwa hiyo tunaangalia mnyororo wa thamani wa uzalishaji mbegu hizi za aina hizi tatu nilizozitaja. Mnyororo wa thamani wake tunaanzia tangu mbegu inapozalishwa kwa maana ya mbegu mama, ambayo mbegu mama hii inazalishwa na taasisi ya uzalishaji Tanzania Agricultural Research Center, taasisi ya kilimo ya utafiti, na alafu tunaenda kwenye uzalishaji wa mbegu yenyewe sasa ambayo inazalishwa na wakala wa mbegu ambaye anaitwa ASA. Lakini hapo katikati kunakuwa na mtu ambaye jukumu lake ni kudhibiti, kuhakikisha kwamba mbegu mama iliyozalishwa na TARI haipotezi ubora wake inapozalishwa na ASA. Kwa hiyo hapo katikati anaingia taasisi inaitwa TOSCI ambayo yeye inajihusika kabisa katika kuhakikisha kwamba ule ubora wa mbegu ya awali haupotei. Kwa hiyo katika program kama nilivyosema awali kwamba katika upande wa kilimo inaangalia katika hiyo minyororo mitatu ya kilimo.
Lakini kwa upande wa sekta ya uvuvi ambayo na yenyewe inaangaliwa katika maeneo makubwa matatu, kwa maana ya uzalishaji katika capture fisheries, kwa maana uvuvi wa asili, katika ukuzaji viumbe maji na katika mwani. Nikianzia na ukuzaji viumbe maji. Katika ukuzaji wa viumbe maji tumejikita katika maeneo makubwa mawili, kwa maana ya ufugaji wa samaki wenyewe hadi pase, alafu na uzalishaji wa mwani. Katika uzalishaji wa ufugaji wa samaki, programu imejikita katika Tanzania bara kwa maana kuhakikisha kuendeleza vile vituo vitatu vya ufugaji na uzalishaji wa samaki vinafadhiliwa kwa kiwango cha juu kabisa. Vituo hivi ni kituo cha Kingolwira, kituo cha Mwamapuli na kituo cha Rubambagwe. Vituo hivi vimechaguliwa kimkakati kabisa kwa maana ya kuhakikisha kwamba kituo cha Kingolwira kinazalisha vifaranga. Vifaranga hawa wenyewe wataalamu wanasema wanatumika sana kwenye hizi fish ponds.
Kituo cha Kingolwira kipo mkoani Morogoro. Tunajihusisha na shughuli kuu tatu. Shughuli ya kwanza, tunazalisha mbegu bora sana ya vifaranga vya samaki aina ya sato na kambale. Lakini pia kituo kinajihusisha na kutoa elimu kwa wananchi mbalimbali juu ya ufugaji bora na wa kisasa wa samaki. Lakini pia kituo kinajihusisha na kukusanya maduhuli ya serikali yanayotokana na usambazaji wa hivyo vifaranga ambao vinapewa ruzuku na serikali.
Lakini kituo cha Mwamapuli, kituo hichi kinajikita sana kuhakikisha kwamba vifaranga wanaozalishwa wanatumika katika hivi kuna teknolojia ambayo watu wetu wataalamu wametuambia kuna fish farming, fish rice farming. Kwa hiyo una integrate kwa pamoja, unajumuisha kwa pamoja. Wakati unazalisha, unalima mpunga, hapo hapo kwenye majaruba yale unamwaga vifaranga vya samaki. Kwa hiyo wakati wanapoendelea mpunga, maji yanakuwepo pale na samaki wanakuwa. Unapovuna mpunga wako tayari wafikia wakati na wale samaki haswa haswa kambare wanakuwa tayari kwa kuvunwa. Eneo la tatu la Rubambagwe, katika eneo hili ni vifaranga ambao kwa kiwango kikubwa tunatumia vifaranga hawa katika vizimba, uzalishaji wa kwenye vizimba, na wako kwa kiwango kikubwa katika upande wa ziwa letu la Victoria.
Zanzibar ni miongoni mwa eneo ambalo programu hii imefika katika Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi.
Kuna maeneo matatu makuu ambayo sisi kama Zanzibar ndio tunashiriki katika huu mradi. Eneo moja ni eneo la kuweza kusaidia ukuaji na maendeleo ya ukulima wa mwani. Na katika programu hii kuna mambo kadhaa ambayo tunayafanya katika mnyororo mzima wa thamani wa mwani. Kwa hivyo tuna interventions au tunachukua hatua kupitia katika hii program ya kusaidia kwanza wakulima wa mwani kwa kuwapatia vifaa na pembejeo nyingine ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuweza kuongeza kiwango cha mwani ambacho kinalimwa. Lakini hatusimami hapo tu, tunaenda zaidi pia katika masuala ya kufanya utafiti unaohusiana na masuala haya ya mwani pia, ili zile mbegu ambazo zinalimwa, na hii pia ni katika kujaribu kuongeza kiwango cha mwani ambacho kinazalishwa.
Katika programu hii ambayo imelenga kuboresha uzalishaji na upatikanaji wa mbegu bora, kuendeleza sekta ya uvuvi kwa kununua meli kubwa zenye uwezo wa kuvua katika bahari kuu pamoja na kuboresha vituo vya kuendeleza viumbe maji, wanufaika ambao ni wananchi nao wanashuhuda aina kwa aina.
Kwa majina naitwa Kamesa Baltazar Malima, mwenyekiti wa BMU Chato. Nachukua nafasi hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa zinazo wasaidia wavuvi katika eneo la Chato lakini Tanzania kwa ujumla. Lengo mahususi katika uvuvi, sisi kama wavuvi wa Chato Tunafurahia eneo la kituo cha uzalishaji wa vifaranga kilichoko eneo la Lubambangwe Chato. Sisi tunachomwelekeza, tunachosema kwa Mama Samia ni kwamba aendelee kukiletea fedha ili kituo hicho kitakuwa kina manufaa kwetu, kwa sababu kwa sasa hivi tunapata changamoto kuchukua vifaranga kutoka Igunga, Tabora kuleta Chato. Hivyo basi baadhi ya wafugaji wa samaki kwa njia ya vizimba wanapata changamoto kubwa kupitia safari kubwa kutoka hapa kwenda Igunga. Kwa hiyo tunapenda kutoa rai kwa serikali ya awamu ya sita kwa jitihada kubwa ambazo zinafanya kupitia sekta ya uvuvi, kwamba sisi kama wavuvi wa Chato, lakini sisi kama wafugaji kwa njia ya vizimba tunafurahia mradi huu unaofadhiliwa na mashirika ya kimataifa IFAD, ambao pia wameungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukamilisha kituo cha ufugaji wa vifaranga Lubambangwe. Hii sekta ya ufugaji kwa njia ya vizimba kupitia kituo chetu cha Lubambangwe inahamasisha jamii nzima ya Chato kuja kujihusisha na ufugaji wa samaki na kuondokana na dhana ya kufikiria kuvua kwa kutumia nyavu tu.
Kwa jina naitwa Fabiani John, mkazi na mwenyeji wa Chato. Mimi ni mnufaika mmojawapo wa vizimba vya ufugaji wa samaki katika ziwa Victoria katika wilaya ya Chato. Vizimba hivi tumevipata kutokana na serikali ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amewawezesha wananchi wa kanda ya Ziwa na ikiwemo wilaya ya Chato. Tumepata vikundi vingi pamoja na watu binafsi. Kwa hiyo tunaendeleza programu ya ufugaji huu wa samaki katika ziwa Victoria, na eneo hili la Chato ni miongoni mwa eneo ambalo limepata ufugaji huu wa samaki pamoja na kupewa kituo cha kusimamia na kutoa mafunzo kwa ajili ya wafugaji wa samaki.
Mimi kwa majina naitwa Margaret Jonas, mkazi wa Chato, mkazi wa wilaya ya Chato. Mimi ni mfanyabiashara wa samaki, nanunua samaki kwa wafugaji. Tumenufaika na mradi aliyotuzalishia Mama Samia. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuongoza, kwa kutupa mradi. Tunapenda mama tuongezee mradi tuendelee. Mimi mfanyabiashara ninaonunua.
Tulipoanza kuvuna mwani, tulianza na mwani yani mgumu sana, alikuwa hata njia hatuna, yani majiwe huko pwani, yani ndio hivyo tunabeba na vichwa tunaburura. Lakini hatimaye kuanzia hii 2000 sijui na ngapi hii tena kuja huu uchumi wa buluu, yani kidogo tunapata faraja, tunapata vya kubebea, yani vihori, yani barabara. Sasa hivi pia tunapata kujikwamua kidogo na mwani, ingawaje bei ndogo, baadhi ya siku tunafaidika na bei, na sasa hivi kidogo tutapata zidi kupata faraja kwa Baba Mwinyi kutufanyia lau, tunajua wapi tushavuna mwani tu tunapata pa kwenda kuuza.
Tumeanza mwani tokea 90 mpaka kufikia sasa hivi 2024 tumepata changamoto na mafanikio. Hapo nyuma tulikuwa mwani tulikuwa tunaanzia na kamba tu, matambara ya nguo, vitaitai tu tuvichane tuvitie. Tukaanza tukenda zetu mpaka hatua kama 2000 kamili, tukaanza sasa changamoto nyingi zikatuepuka, tukaja na mafanikio alhamdulillah, tunashukuru watu wa Mungoni. Na mpaka hivi sasa hivi mwani huu una mafanikio kwa kila aina. Ushakuwa mwani chakula, ushakuwa mwani dawa, mwani ushakuwa mafuta, mimi mwenyewe nang'ara kwa mwani. Kwa hiyo mafanikio yake mpaka hivi sasa hivi tunasema alhamdulillah. Na tokia ingie rais wetu wa Zanzibar Baba Mwinyi, mwani tunasema tumeupa kipaumbele, imekuwa unang'arisha Zanzibar. Mafanikio yake hapa, walikuja wenzetu walikwenda nje, kina Mondi, kina Joyce, wakaja na mradi tunaita double double au wengine tunaita kamati ya chini. Mradi huo umetupa mafanikio makubwa sana na vizuri sana. Badala kuwa tunapanda kamba moja, sasa hivi tunapanda kamba moja tunapata huku na huku. Shada kama ilo moja wastani linaanzia kilo 3 hadi kilo 4. Shada moja tu Sikwambii kamba yote, kamba yote tunapoipima inakuja kuanzia kilo 15, haitoka basi inakuwa kilo 9.5, na ni ushahidi tunapima kabla hatujauanika. Hiyo ni shahidi hasa. Tunapandisha juu hapa kamba letu la kamati ya chini tunalipima linaanzia kilo kidogo 9.5 hadi kilo 15 wakati ungali mbichi. IFAD kwa kusema kweli, pamoja na Maisha Bora Foundation hatuwatoi shukurani, ndo walotupa neema. Tulikuwa hapo chini, mwani wetu sie tulikuwa tunapandisha kwa vichwa vyetu na mabega, tunatumia nguvu za hali ya juu. Tokea kupata mafunzo watuletea vihori au jina jingine tunaviita vibajaji kama mnavyoviona. Vibajaji hivyo kwa mkulima mwani anapokipata kana kwa ana faraja kubwa sana, yeye anaona shafarajika. Kwa mkulima mmoja anaweza kupandisha siku moja bajaji mbili, na mafanikio yanakuja unapovuna mwani huo wewe unauanzia kupata 150,000. Inabidi kwa kila polo au tunaita puru lina kilo 50. Wenzetu wale wakaja na mbinu nyingine hiyo, kwa si hasa tunavyoona raha tunaita njaa kali. Kuna utoa mwani hapo hapo, kuna vuna, kuna panda hapo hapo. Inabidi hilo fanikio pia walikuja tusomesha wenzetu wa watu wao wanaitwa IFAD, na hivi sasa hivi mpaka wazazi kuanzia mwanao miezi 6 tu watufungulia kituo cha kulelea watoto. Sie kina mama tunazidi kuimarika kunako ukulima wetu wa mwani. Kuna mjua mwanangu yupo pahala pazuri analelewa na malezi yaliyokuwa ni bora. Kwa hivyo kwa sie wakulima mwani wa kijiji chetu na wenzetu, najua kwa serikali yetu ya Zanzibar haikumwangusha mtu, na hasa imetupa kipaumbele kina mama kwa maendeleo.
Hapa sasa tunashukuru kwa kupata huu mradi uchumi wa buluu IFAD kwa kuongeza taaluma ya kupanda hii mwani. Kwa hivi sasa tunashukuru sana, tumepata faida kubwa. Hapo mwanzo tunatumia muda mrefu wa kufunga kamba taitai, lakini sasa tumeletewa ujuzi uliokuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo mwani tunaofunga vizuri na tunapata faida kubwa ya kuwa unakuwa vizuri, tofauti na mwanzo tulivyokuwa tunaupanda ule mwani tunaunyoosha. Hivi sasa tunaonyesha vizuri, hautumii muda mrefu, unakuwa vizuri, tunapata faida na tunakwenda uza. Hata mwanzo ilikuwa kilo ya mwani ilikuwa chini, sasa wameipandisha juu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mradi huo waliotuletea, wazidi kutuletea taaluma zaidi ya hapo.
Pata mafanikio makubwa kujifunza kupitia IFAD ukulima wa mwani wa kisasa tofauti na wa kizamani. Eneo langu la mwani lina mita 30 ukubwa wake, mapana mita 3. Lipo shamba moja na natarajia maji yakitoka kuanzia siku ya Jumamosi, natarajia kutengeza shamba jingine ambayo ni la kisasa. Bado sijapata programu ya kuvuna mwani, ila nimepata faida kubwa kujifunza kilimo cha kamati ya chini na wapi inahitajika kufunga mwani, ambapo maji yake ni kina cha futi 1, kina chake cha kufunga mwani. Haihitajiki kugusa chini wala juu, na kuwepo saizi ya kati na kati. Na pia nina wanafunzi hapungui 84 ambao najitahidi kuwafundisha na wengine pia, na bado nipo kwenye harakati za kuwashawishi na wengine ili kufunga mwani wa kamati ya chini, kuondokana na mwani ule wa kizamani kwa tunafunga mfungo wa kawaida. Kwa hiyo bado niko na harakati za kuwashawishi wakulima wa mwani wa kijiji cha Pwani Mchangani, na bado napata nafasi kubwa sana ya kwenda kuwafundisha wakulima wengine ambao vijiji tofauti na kijiji ninachokaa mimi cha Pwani Mchangani.
Filusis Kalim ni afisa kilimo na kaimu msimamizi wa shamba la mbegu za mazao mbalimbali, naye anazungumzia namna walivyonufaika na programu hii.
Tupo shamba la Kilimi ambalo tunatekeleza mradi wa AFDP ambapo tumepanda mahindi aina ya T105 daraja la msingi ambayo ndio basic seed, na tumepanda eneo lenye ukubwa wa hekta 50 sawa na ekari 125, ambapo tunatarajia tukishavuna mbegu hizi zitaenda kuchakatwa, tutapata basic seed ambayo tutaipanda tuweze kupata certified one, ambayo sasa certified one ndiyo inaenda kwa mkulima ili aweze kuvuna chakula. Katika mradi huu tunatarajia kuweka miundombinu ya umwagiliaji kwenye eneo la ukubwa wa hekta 100 sawasawa na ekari 250, lakini pia tunatarajia kupata majengo kwa maana ya ofisi za watumishi, tunatarajia kupata drying shed, tunatarajia pia kupata warehouse na ambayo itakuwa imeungana na processing plant, lakini pia tunatarajia kupata nyumba za watumishi. Lakini pia mradi unawezesha usafiri kwa maana ya magari na pikipiki, na tunapokuwa tukifanya uzalishaji kazi zetu bado tunazifanya kwa kutumia mikono au manual. Ni manual work kwa asilimia kubwa, ambapo tunaanza kwenye kulima, ambapo sasa wakati wa kulima mradi unanufaisha pia wananchi, ambapo kwa asilimia kubwa wananufaika wanawake na vijana, ambapo wanafanya kazi ya kupalilia, kuweka mbolea, wanafanya kazi ya kuvuna na wanafanya kazi ya sorting. Kwa maana bado hatujaanza processing, lakini baada ya kuwa ghala limekamilika tutakuwa tunafanyia processing hapa hapa. Kwa hiyo pia sehemu ya processing bado itaendelea kuajiri watu, ambapo sasa tunatarajia kuajiri wanawake, vijana, mpaka watu wenye mahitaji maalum. Wapo watu ambao wana uwezo wa kutumia mikono yao vizuri, kwa hiyo watasaidia kupaki zile mbegu kwenye mifuko ya kilo mbili mbili, lakini na kuchambua. Mradi huu unakava mazao matatu kwa maana ya mahindi, inakava alizeti, lakini pia na mazao jamii ya mikunde kama choroko, maharage. Na shamba hili tumekuwa tukitekeleza uzalishaji wa mahindi, alizeti pamoja na choroko, ila kwa msimu huu wa kiangazi tumelima mahindi peke yake. Kwa upande wa miundombinu ya umwagiliaji, chanzo chetu cha maji ni bwawa ambalo lipo katikati ya shamba. Bwawa letu lina ukubwa wa lita za ujazo, no, mita cubic za ujazo milioni 3.5, hasa wakati wa masika. Sasa mvua zimenyesha vizuri, bwawa linaweza kujaa mpaka kufikisha kiasi hicho cha maji, na wakati wa kiangazi linakuwa lina kiasi cha maji mita cubic milioni 2.8. Na hili bwawa mwanzoni lilikuwa linatumika kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kwa maana ya kufua na matumizi mengine kama hayo. Lakini baada ya mradi wa Ziwa Victoria kuwa umefika Nzega, kwa maana ya kusupply maji ya nyumbani sasa, lakini pia kuna bwawa lingine ambalo lipo kata ya Uchama. Sasa serikali ikaona itafute matumizi mbadala ya bwawa hili ambayo yatakuwa yana tija pia kwa jamii, na ndio ikaamua hapa liwekwe shamba la mbegu, kwa maana kwamba sisi tuna maana yake matumizi ya hili bwawa sasa yameelekezwa sana kwenye kilimo, lakini ikitokea bwawa lingine hilo la Uchama limekauka, waga wana supplement maji yao kutoka kwenye hili bwawa. Kwa hiyo sisi tunatumia sehemu ya maji ambayo tumepewa na mamlaka ya bonde. Lakini pia mbali na hilo, wakala ameshafanya utafiti na kuna bwawa pia upande wa pili ambalo lina mita kubiki za ujazo takriban kama milioni 6, ambapo tunatarajia sasa ndio kiwe chanzo mbadala cha maji ikitokea maji yamekauka kwenye bwawa letu la kilimo, kitu ambacho hatutegemei, hakijawahi kutokea tokea miaka hiyo, lakini ikitokea sasa tutakuwa tuna supplement kutoka hilo bwawa lililoko mgodini.
Na kwa maelezo haya ndivyo ambavyo makala haya maalum yanatia nukta. Ni kushukuru kwa wakati ulioutenga kuyafuatilia makala haya kuanzia mwanzo hadi hapa tamati yake. Tukutane wakati mwingine kwenye mwendelezo wa makala zinazoangazia programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi AFDP.